Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaingia katika sehemu ya 68 ya simulizi yetu, Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi akiwa ni Zuberi R. Mavugo, lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao wao ndo walioweza kuandaa na kuileta simulizi kwako. Director Owen ndo mimi hapa nikiendelea kufanya kazi yangu. Ni jukumu pekee nililokabidhiwa na Simulizi Mix Entertainment kuhakikisha kwamba nalitamka kila neno moja lililoandikwa na mwandishi wa simulizi yetu. Tulipoishia sehemu ya 67 ni pale Masumbuko anapotoa ushauri kwamba ili kuweza kupata hela kutoka kwa Mashaka, basi hamna haja ya kumtesa yeye, cha kufanya ni kumtafuta yule ampendaye katika familia yake na kumteka huyo. Mashaka aachiwe huru, atarudi tu mwenyewe na pesa na atazitoa. Ndipo hapo Bwana Mau au mwite Ridi alikwenda kuchukua picha ya binti wa Mashaka akaleta na kumkabidhi Masumbuko. Na hapa ndo picha letu linaendelea katika sehemu ya 68. Huyo hapa ndo unapaswa kudili naye, ni mwanafunzi na ndio pekee apendwaye sana na Mashaka. Tukimpata huyu basi nafikiri pesa lazima iingie, Maulidi alisema huku akimtazama Masumbuko. Ni uamuzi wa kiume sana. Mimi nitadili naye, nipe maelekezo ya shule anayosoma na mengineyo mengi, Masumbuko alisema. Maulidi akatoa maelezo ya kutosha. Walipomaliza maongezi yao, Masumbuko aliondoka na kuelekea zake katika mambo yake ya kila siku. Alikutana na rafiki zake na kubadilishana mawazo na kujadili haya na yale. Hatimaye siku nzima ikakata. Hivi sasa Masumbuko alikuwa nyumbani kwake. Kama ilivyo ada yake ni kuchora windo lake na kulitafiti. Ndivyo alifanya hata kwa wakati ule. Aliichora picha ile kisha akaanza kuifanyia utafiti wake. Baada ya hapo alikifuata kitanda na kujipumzisha. Siku iliyofuata aliamka na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye shule ambayo aliambiwa kwayo anasomea binti wa Mashaka. Hata alipofika akajiweka sehemu ambayo ilimsaidia kuwatazama wote wanaoingia ndani ya geti la shule, lakini wao wasimuone. Alikaa takriban nusu saa bila ya kumuona msichana aliyetakiwa kumkamata. Lakini alijipa moyo na kuendelea kusubiri. Muda ukazidi kwenda, hata wanafunzi waliokuwa wakielekea wakapungua. Labda alipita na kundi la wanafunzi wengine ndo maana sijamuona. Wacha nami niingie shuleni nikamtafute, alijisemea. Hapo hapo akakumbuka kuwa mwenye dhamana ya kuingia ndani ya shule ile njema ya kulipia yenye geti lenye kukaliwa na mlinzi mwenye elimu walau ya kuombea kazi ni watu nadhifu na si yeye mwenye mavazi chakavu kama yake. Kwa pesa alizokuwa nazo angaliweza kununua suti, viatu vyema na kadhalika, lakini je, angeingia ndani ya shule ile kama nani? Mzazi ama kaka wa mzazi? Kwake hila hizo alihisi huenda zingemfanya asumbuke hata kuaibika. Akaachana nazo. Hapo akatoka eneo la shule ile, huku kichwani mwake akiwa kuna jambo moja tu alilijua mwenyewe. Miguu yake ikampeleka kwenye moja kati ya duka la vitambaa. Alipofika aliulizia kitambaa kilichotumiwa na wanafunzi wa shule ile. Alipatiwa, hakutoa pesa. Wauzaji hawakumlalamikia kwa hilo, maana wanamjua. Ndani ya nyoyo zao walitamani kumdai, ingawa walijisemea bora hasara kuliko kupoteza kiungo cha mwili. Alitoka pale na kuelekea kwa mafundi wa nguo. Akamwamuru mmoja kati ya waliokuwa wakiendelea na kazi, acha hiyo kazi, fanya hiyo kwangu kwanza. Kauli ile ilimfanya fundi nguo apandwe na hasira. Cherehani yake, wateja wake, alafu apangiwe. Hakutaka kupangiwa.
"Eh bwana, tusipelekeshane. Kama huna ustaarabu nenda kwingine," fundi alisema. "We janki, unijue? Nikujue kwani we nani? Rahisi." Masumbuko mwenye heshima na kauli yake ya mwanaume huwa haongei kwa maneno, aliingiza mkono wake upande wa kushoto mwa ubavu wake na kuibuka na panga, kisha bila kuuliza akamzawadia fundi bapa tatu zilizomfanya apige makelele kutokana na maumivu aliyopata. Kwa kipigo kile, bila kupenda, aliomba msamaha na kuachana na kazi aliyokuwa akiifanya, kisha akaanza kushughulika na kazi ya Masumbuko. Alitumia saa 1.5 tayari suruali ilikuwa imekamilika. Akampatia Masumbuko, akaichukua suruali na kuondoka zake bila hata kulipa chochote. Alifika kwake na kuiweka, kisha akaelekea kwenye moja kati ya duka la viatu. Huko akachukua viatu pamoja na tisheti nyeupe aina ya tomato. Siku iliyofuata alivaa nguo zile na kuelekea moja kwa moja hadi shule. Alifika kwenye geti la shule naye akaingia. Hakuna yeyote aliyehangaika kumhoji, kila mtu alikuwa na yake. Hata baada ya kuingia mule alianza kuitafuta windo lake, lakini asilipate. Shule ile ilimiliki wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza hadi cha sita. Ingawa Masumbuko alitambua wazi kuwa binti Mashaka alisoma kidato cha sita, lakini hakuweza kumpata kiurahisi. Hatimaye muda wa paredi ulifika, naye alijipanga paredi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya ukaguzi. Alijikuta akipitishwa mbele ya wanafunzi na kupatiwa adhabu kutokana na kuwa na nywele nyingi pamoja na kucha ndefu. Hakugoma, maana alihitaji haswa kuikamilisha azma yake. Muda darasani ulifika, yeye akaingia kwenye moja kati ya madarasa ya wanafunzi wa kidato cha sita. Alipofika humo, alifanya jukumu lake la kumtafuta binti wa Mashaka, lakini asimpate. Akalihama darasa lile na kuelekea darasa jingine. Huko pia hakufanikiwa kuona chochote zaidi ya kuwaona wanafunzi wakijishughulisha na masomo. Hatimaye mikondo miwili akaimaliza pasina kumpata aliyemtafuta. Hakukata tamaa, ikabidi aelekee darasa jingine. Alipoingia ndani ya darasa lile, alianza kutazama dawati la kwanza. Ni hapo alipomwona binti yule akiwa bize kuandika andika. Alijikuta akishangaa ghafla na asijue ni nini hasa kilichomfanya ashangae. Binti alipoinua macho yake alimwona Masumbuko akiwa katika mshangao ule. "Hello," alisema. Ni hapo Masumbuko alipokurupuka kutoka katika mshangao wake. "Vipi, na wewe unapenda biolojia? Mbona umenitazama namna hiyo?" Binti yule alihoji. Kawaida tu." Masumbuko aling'ang'aniza kutoa jibu la ukarimu. "Kama hivyo basi, karibu tuketi wote tuelekezane," binti yule alisema. Masumbuko akashindwa kujizuia na kwenda kuketi. Binti yule hakupoteza muda, akaishikilia kalamu yake na kuanza kumwelezea Masumbuko. Kila alipouliza kama ameelewa, jibu la Masumbuko likawa ni ndiyo, ila ukweli hakuna alichokielewa. Mwisho wa siku binti yule alibaini hilo. "Vipi, wewe ni mgeni eh?" alihoji. "Ndiyo, mimi ni mgeni, nimetokea Bukoba," Masumbuko alijibu. "Wow, karibu sana. Nimejua tu maana sura yako ni ngeni," binti alijibu. "Mimi ninaitwa..." "Sikujua," Masumbuko alijibu. "Ha, wewe ukoje? Umejua jina langu bila hata ya kukwambia?" Binti alihoji. "Nimekutazama usoni tu nikagundua jina lako." Inawezekanaje? Upo huo utaalamu wa kusoma utambulisho wa mtu kupitia uso wake? Ka, we ni mganga nini? Ah, zaidi ya hapo. Kweli? Kumbe ni laini kudanganywa eh? Ha, kwa nini? Nakudanganya kidogo ukaamini? Sio mbaya. Jina lako nimelijua baada ya kusoma daftari lako na si kwamba nimelijua kwa kuwa na elimu ya uganga. Kweli? Ndio. Ka, ila wewe ni mtundu sana eh? Kwa nini? Basi tu, ndo kwanza tunaonana lakini nahisi wewe ni mtundu sana. Wakiwa katika maongezi yale, mara kwenye moja kati ya madawati ya nyuma kulitokea vurugu. Vijana wawili waliokula ugali ama chapati za asubuhi makwao walihitaji kuonesha nani ameshiba kuliko mwenzake. Binti Sikujua baada ya kushuhudia jambo lile akainuka kwenye kiti chake na kuelekea nyuma ambako ndiko vuguvugu ilipokuwa. "Acheni kupigana, afya ni muhimu kwa kila mmoja," alifoka.
itaendelea. Huyo ndo jemedali. Umeuona mchezo wake. Kaenda jishonea uniform bure bure. Kajiingilia shule mpaka ndani. Saizi yuko darasani. Halafu anamkuta Sikujua ni pana design fulani kama akaganda fulani hivi anashangaa. Masumbuko sio ukatekwa wewe badala ya kuteka. Yangu macho, yako masikio. Design kama Sikujua ameenda kununua ugomvi kule nyuma. Itakuwaje? Ila jemedali yuko ndani, sina wasiwasi. Kama jamaa akitaka kuleta ubabe, jemedali tayari yuko na mtoa. Lakini sijui jemedali katumwa kuja kumteka yule binti. Ataweza kumtetea kweli hata kama akitokea anampa kichapo? Sijui. Cha msingi unajua nini? Sehemu ya 69 itaweza kutuambia nini kilitokea. Simulizi nzuri sana hii, inazidi kunoga kadri tunavyozidi kusonga mbele. Usikose, utamu wa simulizi hii uko hapa, ambapo mtekaji badala ya kuteka anatekwa. Alitekwa vipi? Sehemu ya 69 utajua nani alitekwa, Masumbuko au Sikujua. Yangu macho, weka sawa masikio yako ndani ya sehemu ya 69. Usikose. Takwimu zinaonyesha zaidi ya 30% ya wadau wanaofuatilia simulizi yetu wanatokea Oman. Simulizi Mix Entertainment, tunajali hisia zenu. Kwa nini usubiri wiki nzima? Tunakufanikishia kuweza kupata vipande 10 vya simulizi hii kwa riali moja tu. Tuma kwenda namba alama ya kujumlisha 968 90 69 45 69. Kisha ifuate namba hiyo WhatsApp inbox ili uweze kutumiwa sehemu zote ulizolipia. Asante, naendelea kuwa nasi Simulizi Mix Entertainment kwa burudani zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kuburudika kwa simulizi hii na nyingine nyingi zinazoendelea na pia zinazokuja ndani ya channel Simulizi Mix.